Welcome and welcome back to our YouTube channel. Yeah, if you're new here, this is the Gathimiti's family, and please remember to subscribe, guys. Yeah, 'cause we have a lot of more yenye tutakuwa tunawaletea about our lifestyle, yeah, grown marriage with my baby. Yeah, nitakuwa na cooperate na my baby though sometimes wanasumbuka sana kushoot 'cause sina cameraman, ni mimi huwa najishoot, but sahii watoto wamefunga shule, so ni wao watakuwa wananishoot. Yeah, so guys, mi niko hapa juu kwa balcony, niko kwa balcony nataka kuotesha mtoto jua. Yeah, and guess what guys, haka ka dress ndo huwa namuotesha nako. Natumiaga haka ka dress, as you can see it's very smart eh. Kanakaa kama kako na kaina panty eh. So ukimfuga hapo katikati ni hivyo, si mtoto hafai kuoteshwa jua na diaper eh. Yeah, so ukimvalisha haka, ukimfuga hapo katikati ni hivyo. Na mtoto wetu ako na carpet juu ya kutabaa, ya sikalishwe chini ya kurakure mauchafu. Jua nayo imewaka, huku ni saa 6 inaelekea. Saa 6 imagine ndo natoa mtoto nje eti aote jua. Ama mtoto anafaa kuachishwa kuota jua akiwa how many months? Mi sijui. Ama aoteshwe hadi mwaka. Mi sijui anafaa kuachishwa akifikisha miezi gapi ama miaka gapi kuota jua. But I think mtoto tu ni kama mtu mzima eh. Lazima tutoke nje tukaoteshe jua hadi kagonge mwaka, yani ama hadi atembee. For now hatembei though anasimama na vitu. Yeah, that is one growth mileage. Tunashukuru Mungu eh. So masaa zingine anajaribu na karirisi hivyo. Inda. Kameshtuka na kamesimama kidogo na kaachilianga. Alafu kanashtuka inda. Yeah, so lazima nimwachilie akuwe strong hizi miguu. Huyu lazima atembee by force by fire eh. Na jua imewaka, kijua kimewaka huku kama kiasaitura. Kwenye kumewaka hivi. Hey, especially jua kama hii ikiwaka huwa tunasema hey, mvua itanyesha jioni, but we don't know, la Mungu hatujuangi eh. Hata inaweza waka hivi ikose kunyesha. So mi nimepanda huku juu kijua kikiwa mingi sana. Kijua nakyo ni kingi sana.
Hey, hii jua hata sidhani tutaota. Imewaka nawaambia. Sasa mimi nimeshinda kwa nyumba, mimi hata sijui rada ya hii jua. Nikasema wacha nitoe mtoto nje apatane na watoto wenzake ili akuwe mchangamfu. Si unajua mtoto akishinda kwa nyumba hapo umeshinda na yeye peke yake anakuwaga very dormant. Yeah, so napenda kumtoa nje, anaona watoto wenzake. Yeah, namtoa huko juu. Nione kama nitaona watoto wa plot juu huku kwetu nao watu wanapenda sana kujikalisha. Nione angalau kama nitaona watoto wacheze kidogo eh. Yeah, na ni kama walisikia tuko and boyfriend. Boyfriend akawasili na brother to my baby eh. Yeah, aka kako na dread ni kakijana kangu kanaitwa Steve. Na huyo mwingine ni boyfriend ya mtoto wangu. Anakapendaga sana, anakaitaga kama mi. Yeah, so watoto wakaanza kukuja. Sema mtoto kuchangamka. Hey, shh. Amechangamka ni aje. Haka ni ka boyfriend ka mtoto wangu. Kanampendanga. Kanamuitanga kama mi. Hey, naombea mtoto wangu akikuwa mkubwa, yani akuwe na bwana kama huyu. 'Cause the boy is very caring. Yani tu kanapenda mtoto wangu. Mama yangu nakuombea ukikuwa mkubwa upate boyfriend kama huyu. Yani a very caring man mwenye atakuangalia vizuri, akutunia kuitange kama mi, kama ma. Hata kuwa nakaa mbali na wewe. Yeah. May this kind of men relocate you, relocate you eh. Akurocate yani. Hey, kila mtu anatakaga mtu caring, yani mtu, yani ataangaliwe poa, yani mtu mwenye tu ako na upendo eh. Yeah, so guys, hata jua hatutaota tena huku. Kichwa kimewaka. Hey, huyu mtoto na unajua bado ni mdogo, inaitwa wototia, yani hapa juu, inaitwa hapa forehead bado pana duda duda, 'cause bado ni kadogo we. Yeah, so mi nikakatoa nikakaambia kwenda huko, kaa hapo, kaa hapo kwa carpet. Kaa hapo kwa carpet sasa uote jua. Yeah, though finally nilijaribu kukaotesha kidogo.
Hana meno. Uko na meno?
Yeah, nakaoteshaga jua.
Yeah, bado ni mdogo. Sasa kwa nini anainua tumiguu juu hivi nikimuotesha?
Hii ilikuwa video ya siku ingine.
Hii ilikuwa video ya siku ingine.
Ama ni kali?
Na kuna mtu aliniambia ati nachekaga upuzi.
Eish, mtoto mdogo hafanyagu hivyo sana.
He, shauri yako, ukikufa umepotea. Sasa nisicheke.
Atakataki kuweka miguu hivi.
Kuna mtu alisema nachekanga upuzi. Kufurahia nayo ni lazima. The life is very short.
Sasa nataka kukaweka hivi, kanakataa.
Enjoy yourself, eh? Maisha ni dogo sana. We kama hutaki kucheka ni shauri yako.
Ona kanakataa, kanataka kuikuja.
We kaa hivyo na hasira kama uko na hasira na hii maisha.
Alafu sijakapaka mafuta. Ama kamechomwa sana.
Mi nayo napenda kufurahia 'cause the life is very short.
Kama kamechomwa sana.
The life is very short indeed, eh? We kama hutaki kufurahia ni shauri yako.
So nimekavalisha vest.
Kicheko yangu ikikubo, just know that is my, hiyo ndo kitu yenye napenda sana.
Wacha kushika simu. Ukishika simu unaziba kamera.
Mi napenda kufurahia by the way guys.
Wapi? Yeah, so nimembakisha hako kavest.
So wenye wananijudge ni shauri yenyu sasa, itabidi mzoee.
Hako ni kavest kanakaa hivyo, eh. Kakufungwa hapo katikati kakuotesha mtoto jua, 'cause hana pampa, eh.
Yeah, kucheka nayo lazima 'cause mi napenda kufurahia by the way guys. Mi napenda kufurahia, kufurahia sana.
Kanafungwa hapo.
Yeah, so wenye walikuwa wananitusi hapo in the comment section eti nafurahianga upuzi, nacheka upuzi.
'Cause hana pampa, pampa nimemtoa na sijamtoa hii kashati. 'Cause jua inakuja ikipoteaga.
We ni shauri yako, we endelea na hasira na maisha, eh.
Eh, huyu anataka kushida amekuja miguu juu.
Endelea na hasira na maisha. Hii maisha ni dogo sana.
Hebu nimpake mafuta kwanza.
We endelea kununa shauri yako.
Najua si kali. Nikajua ka saa 4, saa 4, saa 3.
Inasemekananga furaha inafanyaga masiku iongezeke, si ndio?
Unataka kushida ameinua miguu juu. Ona.
Sasa ukikaa na depression hapo, hucheki, umenunia kila mtu, as if sisi tumekukosea ama nimekukosea.
Hebu nikapake mafuta kwanza.
Mimi napenda sana kufurahia. Napenda, napenda sana, eh. The life is very short. Enjoy yourself. Furahia. Mimi hata tukipatana nawe huwezi jua nimejam ama sijajam, 'cause I will be always happy, eh.
Mbona unagonga kichwa yako?
And being happy is my weakness. Ukae ukijua hivyo. Huyo mwenye alinitusi wewe, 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 wewe.
Hata hakuna jua imepotea.
Hayai, happiness is my weakness. It's a part of my weakness. Ukae ukijua hivyo, eh. So kufurahia nayo ni lazima guys. Yeah, so ukisikia na kuboo na kicheko, just know me, I can't change. I can't change. I can't. I can't. Yeah, so natosha mtoto wangu jua. Msiulize kwani hapa amebomoa, hapa ameshukwa. Hii ilikuwa video ya kitambo kwanza. Hapa kalikuwa kadogo. Though si sana, 'cause tunaona kameshachukua sura ya raia. Kameshachukua sura ya raia. Alafu mamake amekagonga mafuta. Mamake amekagonga mafuta vilivyo, eh. Mimi sina mchezo. Yo, yeah, so natumianga coconut oil to my baby. Ya mimi hutumia coconut oil kupaka mtoto. Lakini inalingananga, kuna wenye huwa wanatumia hizo sijui zinaitagwa Johnson, I don't know what. Zinaitagwa aje hizo zingine, hizo mafuta za watoto mnazielewa, eh. Arimis, but for me, mi naonanga coconut oil ndo poa 'cause pia huwa najipaka. So guys, nikamaliza kuotesha mtoto jua, nikaboeka, nilikuwa nimeboeka, eh. Nikachangamka moja kwa moja, mimi na mtoto wangu nikabeba, nikamwambia twende kwa soko. Ya, kwa soko hakukosangi mazuri. So me as a stay at wife mom, mi by the way nimechoka. As a stay at home, mnafanyaga aje mpate pesa apart from maybe content being a content creator? Unajua content creator si kitu tunafanya siku mzima. So for me, mi huwa naboeka sana by the way. Naboekanga. So natafuta kitu angalau nitakuwa nafanya in my absence, eh. Kitu yenye nitakuwa nafanya nikiwa na mtoto. Ya, nataka kitu nitakuwa na maybe nikiwa hapo na mtoto, yani nikuwe na earn every day. Nataka pesa ya kila siku, si ya monthly. Pesa ya kila siku, kila siku. Pesa kila siku ni tamu, sio? Kuliko ya monthly. Yani unangojea monthly ifike every month and at the same time uko na pesa yako kidogo kidogo unapata, eh. Ya, so mimi nimeboeka, mimi nikabeba mtoto wangu. Ndio huyo mimi moja kwa moja hadi soko, nikasema hii maisha ya stay at home mom huwa haileti shangwe. So mimi nikaamua, wacha mimi niende nitafute angalau kitu yenye nitakuwa nafanya. Mimi kukaa kwa nyumba mimi sionangi kabisa kabisa ikileta shangwe. Eti unategemea from maybe. No, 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 that's not the kind of woman I am.
Shukisha.
Yeah, so mimi nikaenda soko. Kwa soko, mimi hapa nilitoka bila idea, 'cause ni pesa tu nilichukua.
Shukishe.
Mimi nilichukua tu pesa nikaenda, eh. Msini judge. So kupita kupita nikaona, hey, kuna mali safi ya 40 bob. Nguo hapa ni 40 bob. Si mnaona pameandikwa? Imagine nguo ni 40 bob. Hey, mi kitu ya kwanza nikiwa na pesa nafikiriaga tu about my baby, eh. Nikaona wow. Cheki hiyo jacket 40 bob. Just imagine 40 bob. Kama ni wewe ungeacha pia. Just 40 bob only. Hey, nikasema hizi mali safi nazo siachi.
So hiyo ilikuwa ya 40 bob, nikapata zingine nikachanganya, cause unajua siwezi buyia mtoto mmoja niache wengine, so lazima nichukulie my baby girl kadhaa zenye zitanibaba na pia nichukulie maboys, eh. Imagine hapa nguo ni smart. Hapa mtu anaweza chagua ruku moja kali sana ya mtoto na just imagine 40 bob. Yaani unagonga tu linganisha mtoto wako anakaa amevaa official, wakiweza jua ni 40 bob. Imewasafisha hivyo. Huku tuna survivingi hivyo. Lazima mtu ajipange, hii ni Nairobi, eh. Yeah, and so mi nikalipa nguo zangu nikapakiwa. Nilikuwa nimetoka kwa nyumba kama mtu hajielewi. Ushaitoka kwa nyumba hata mfuko huna. He, ukapatana na kitu mzuri na huko kwa barabara ukanunua. So that is me, eh. Nikanunua maguo zangu kwanza, nilinunua mingi kama mtu anaenda kuuza na 40 bob, 40 40 40. Si umeona zimeandikwa nguo moja mingi sana hapo, eh. Nikanunua hata kitu ya kuweka sikuwa. Hehe. Nikasema wow, leo ni ile siku, so wacha nirandarande niangalie vitu zingine kadhaa zenye maybe naweza hitaji kwa nyumba. Cause hapa Rutikado nilikuwa naona masufuria, I don't know, hizi nyungu nyungu zinapikaga githeri. Sinanga kama hiyo. Nikaanza, shetani ni yule yule tu, eti ama nianze kupika githeri, nikuwe mama boga. Akili ndogo sana, eh. Sa shida ni, yes, nitaanza kazi ya kibanda hiyo ya mama boga. Kwanza nachukua hadi masufuria za kuuza. Ya, nitaanza hiyo kazi, lakini sa shida ni hiyo kurauka kwa soko. Kuendea hizo vitu. Oh, viazi, hizo mahindi, maharagwe. Ya, naweza anza hii kazi by the way. Nikaa chini nikapiga hesabu nikaona hii ikichukua pesa mingi sana itachukua kama 10K, eh. Kwanza hii biashara nikaona itaanza about 10K kununua hizi nyungu, jiko lazima niongezee jiko kama tatu, nikuwe na jiko kama tatu, eh. Surplus yangu ya nyumba eti ya kupika njahi, githeri, maharagwe, hizo ndengu. Heish. Mimi na mimi ni yule yule tu. From a content creator to mama boga, eh. Hehe. Mniambie content nitakuwa nachukua saa ngapi? From being a content creator to mama boga, that's me. That's a new me. Na by the way zinauzwa poa sana, very affordable. Hey, na kubagi nayo lazima. Ukiambiwa bei unasema la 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 la. Hiyo haiwezi kuwa fixed price. So nilikuwa nataka nianze hii kazi ya mama boga, alafu Rutikado cause hiyo githeri sita shida eti siku mzima nimekaa hapo naipika ama nini, nipike hadi chipo, eh. Ehe, that was my plan. Msifikiri ni kitu ingine ilikuwa imenilete huku. Eti nipike githeri nikuwe mama boga. Nikanunua hadi jiko na hapo Rutikado nataka vitu za kupika chipo, eh.
Enyewe sione kama ni vaku.
Chips lazima mkule.
Na ako kasufuria. Umesema hii ndio ndogo yake, eh?
Chipo, githeri, kama hutanunua chipo unasonga na githeri ama unasonga na sukuma zako.
700. Iko poa.
That was my plan, guys. That is my plan. Yeah, so lazima tuulize bei na usahau niko na mtoto kwa mgongo. So uniambie mimi nitabeba aje hizi vitu. Yeah, niende. So guys, keep watching, eh. Niwaambie chenye.